Sumbue kwa sababu utaniondoa katika uwepo, umenielewa? Umenielewa? Na Biblia sitaki kuidharau. Umenielewa? Hiki ni kitabu kitakatifu. Umenipata?
Wewe nitakukomesha leo. Wewe ngoja. Kuna bomu lako na kuandalia, toka hapa.
Hivi watu, Mungu naomba uniepushe na matatizo haya. Niende kanisani kwanza kamuombe.
Hey, yani huyu leo Musa nataka nimkomeshe. Nimechukua hela nimeweka kwenye Biblia namsingizia kwa mama kama yeye hapo ndo kaiba. Yaani leo nataka nimkomeshe, namsingizia kwa mama kanipiga kanipiga kanipiga. Ngoja mama aje leo. Yaani leo huyu mtoto anajikuta amekua, kinajikuta kichurch boy. Ngoja. Tamkomesha.
Hodi humu ndani.
Mama umerudi?
Nimerudi mwanangu.
Pole, pole na kazi.
Asante, unaendeleaje mwanangu?
Yaani mama, bora hata usingeondoka. Mimi humu ndani alonikuta ni makubwa. Mtoto wako kanipiga Musa.
Nani tena?
Musa kanipiga kichurch boy.
Amekupiga kwa sababu gani mwanangu kipenzi?
Kisa nilikuwa namwambia kuhusu maisha yake anaishi sasa hivi.
Kwa nini akupige? Kwa nini akupige? Hivi amekuwaje huyu mwanangu? Jamani huyu Musa takadini huyu. Ameenda wapi?
Sijui kasema kaenda kanisani.
Alafu sikilizeni. Jana nimeweka hela ndani mwangu, sioni hela. Nani kachukua?
Hey, mama mimi ndo hata usiniulize. Mimi sijui.
Nani kachukua hela? Nimuulize nani? Na nyie mko wawili humu ndani.
Watoto wa kike hatuibagi. Muulize huyo kichurch boy.
Ngoja aje, itakuwa ni yeye.
Mama, shikamoo.
Marahaba, umetoka wapi?
Nimetoka kanisani.
Kanisani? Muda huu umetoka kanisani? Wewe ndio kutoka kanisani wewe unampiga dada yako kweli? Eh?
Nyabangi, nimekupiga mimi?
Umenipiga ndio. Nimekusemea kwa mama.
Hebu acha kunibebea dhambi mimi za bure.
Kwa hiyo unamaanisha wewe lokole wako ndio mnafundishanaga kupigana, si ndio?
Mama anasingizia huyo, anadanganya.
Alafu kitu kingine, umechukua hela humu ndani.
Mama, hela tena ya nini?
Hivi wewe ukoje mwanangu?
Hela mimi sijui mambo hayo ya hela.
Wamekufanya nini? Hebu leta hiyo Biblia yako.
Huyo ndo kachukua, mimi nakwambia ukweli.
Hebu kaichome huko.
Mama,
Mama, kitu chekundu hiki hapa, huyo mtoto wako.
Mwanangu Musa, takadili baba, unafikia hata unaniibia hela mimi?
mama, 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 mimi kusema ukweli sijui hela imetoka wapi.
Eh? Unaniibia hela mimi, imetoka wapi?
Mimi sijaiba, siwezi kufanya hivyo mama.
Imetembea ikaja ikaruka huko kwenye Biblia, si ndio?
Mama, nielewe mwanao, mimi siwezi kuiba.
Eh? Sasa sihitaji nikuone. Sihitaji nikuone. Hebu toka huko uende kwa lokole zako alipo.
Mama, mama, naomba basi unisamehe mama.
Jamani, tuzae tu.
Yaani na hapo bado. Wewe sasa hivi unajifanya umekuwa mtu wa kulialia, na hapo bado hilo bomu dogo, kuna nyingine na kuandalia.
Naomba usifanye hivyo.
Utaona, yani wewe hapo bado hilo dogo.
Mwambie mama ukweli, mimi siwezi. Jamani. Kwani ana matatizo ananikuta mimi haya kila siku. Hela imetoka.
Odi.
Karibu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina, za uzima.
Salama kabisa.
Karibuni, karibuni. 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 Amina. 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 Asante sana. Asanteni sana kwa kunitembelea.
Asante sana.
Karibu kae.
Asante. Leo wana ABF ya Kazamoyo tumekuja kukusalimia mtumishi. Unaendeleaje na maisha ya wokovu?
Namshukuru Mungu kaniinua kutoka nilipokuwa chini chini mpaka sasa hivi najua nimepanda juu. Namuona Mungu ananitendea hivi.
Ya. Amina. Leo pia tumekuja kukutia moyo kama wana ABF wenzio wa ABF ya Kazamoyo, kwa sababu ukisoma kitabu cha Zaburi ya 60 na mstari wa 12, neno la Mungu linasema kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Kwa hiyo haijalishi watesi wanaokuzunguka ni wakina nani, lakini mtegemee Mungu yeye ambaye anaweza kutenda mambo makubwa na yuko na wewe milele na milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba wana ABF wenzangu tusimame tumuombee ndugu yetu na tuikabidhi na familia yake mikononi mwa Mungu.
Tena asanteni sana.
Tuombe. Mtakatifu uketie mahali pa juu palipoinuka, tunaikabidhi familia hii mikononi mwako, kwa kuwa wewe ni mwema na unaweza na unatosha Yesu Kristo. Na lako inasema wewe usipolinda alindaye ni afanya kazi bure.
Maombi ndani mwangu tena. Kitu gani hiki? Musa, Kitu gani unaletea kwangu?
Mama, taratibu, kuwa chini.
Kitu gani unaletea kwangu?
Ni wageni wangu hawatumishi.
Unaletea wakulialia walokole zako. Hebu tokeni huko nyie mabinti, nyie vijana, nisioni kwangu. Ondokeni sasa hivi.
Mama, shikamoo.
Hivi mnanisikia?
Shikamoo mama.
Shikamoo, peleka huko. Hebu naombeni mtoke kwangu.
Mama, taratibu.
Tokeni kwangu.
Jamani, msikilizeni, sameheni.
Mmesikia nataka maombi mimi?
Twendeni, twendeni.
Mnalialia tu, mnalialia. Hebu ondokeni hapa waone walivyo. Sijui ikoje hii. Yaani mwanangu simuelewi jamani. Huyu mwanangu amemfanya nini? Yaani degree zake zote, usomi wake wote, anakaa analialia bila sababu. Yaani anakaa anafanya mambo ya ajabu ajabu, sijui anasoma Biblia, sijui Yesu. Mwanangu amemfanyaje mimi? Mwanangu hakuwa hivi. Mimi nimemzaa mwanangu anapenda kucheza mpira. Mwanangu anapenda kwenda kwenye mambo ya starehe. Lakini toka ameokoka, sijui ameokoka, sijui milokole imemfanya nini mwanangu. Nyabange mwanangu.
Mamangu huyo.
Njoo hapa. Yaani mwanangu kakako mimi sijui amekuaje. Leo tena kaniletea milokole yake kwangu. Eti wanaomba wanalialia wanalialia. Mimi nimewafukuza huko. Sitaki hata kuwaona.
Mama huyo wa kumpiga amekuwa anajifanya amekuwa mjeuri.
Yaani nimewafukuza, sitaki hata kumuona nyumbani. Mambo ya ajabu ananiletea.
Haya shosti, ngoja mimi nikakuandalie chai hapa nije ule, maana tangia umerudi hata hujala.
Sawa mwanangu. Mwanangu.
Nimetoka huko huko tena unaniita jamani.
Mwanangu. Mwanangu.
Mama, shida nini jamani?
Moyo mwanangu. Mwanangu moyo. Naumwa mwanangu. Nakufa mimi.
Kaka Musa takadini, kaka Musa.
Nakufa mimi.
Kaka Musa.
Oh.
Halo, halo, halo.
Mama. Mama anaumwa
Mama,
Naumwa.
sana, njoo msaidie
ana shida
Naumwa mimi.
mama.
gani mama?
Naumwa mimi.
Anaumwa moyo, tatizo lake limerudi.
Naumwa mimi.
Mama nyumbani, twendeni nyumbani haraka. Twendeni.
Mama, kwa yule mganga ulienda alikupa dawa?
Nenda linipada mwanangu. Mwanangu siponi tena.
Mama, mama.
Siponi tena mwanangu.
Mama, umepatwa na nini mama?
Mimi nakufa mwanangu.
Mama, usiseme hivyo mama.
Nakufa babangu, nakufa.
Mama, tunakuombea unapona.
Nini tena? Kuna nini?
Kufa mimi.
Kuna nini?
Moyo.
Shemasi, mama tumwombee mama.
Muombeni basi tuone kama Yesu wenu anaweza.
Haya, tumuombee, tumuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, neno lako linasema kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Achilia uponyaji juu ya mama huyu katika jina la Yesu Kristo.
Nimepona.
Amen.
Nimepona.
Ha, kumbe Yesu wenu anaweza.
Nimepona. Nimepona.
Ah, mama, Yesu kakuponya mama.
Nimepona mwanangu. Nimepona mwanangu.
Mama.
Nimepona. Nisameheni wanangu.
Mama amekuwa mzima.
Mmepona, mmepona kwa jina la Yesu.
Nimepona.
Mko tayari kumpokea huyu Yesu?
Niko tayari wanangu, niko tayari.
Amen. Fatisha maneno haya. Sema, Baba, katika jina la Yesu, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima.
Baba, katika jina la Yesu. Katika jina langu katika kitabu chako. Andika jina langu katika kitabu cha uzima.
Amen. Sasa mmempokea Yesu na nyie Yesu ni wa kwenu.
Amen. Amina. Nisameheni wanangu.
Amen.
Amina.
Naombeni mnisamehe wanangu. Karibuni nyumbani wanangu.
Kaka Musa takadini, naomba unisamehe wewe, nilikuwekea mimi, kumbe Yesu wako anaweza.
Dada yangu, nakupenda sana. Mimi nimekusamehe. Lakini Mungu naye amekusamehe. Wewe ni mtoto wake sasa hivi mtakatifu.
Asante kaka.
Jamani, jamani. Shemasi,
Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu.
tutatenda makuu.
Mungu awabariki.
Haleluya.
Kwa msaada wa Mungu tunatenda makuu. Amen. Tusiogope tunakoishi huko, tumtangaze Mungu wetu. Basi nimkaribishe mchungaji wetu mlezi, karibu. Sasa tunaenda wakati makini kabisa wa kusikiliza neno la Mungu. Karibu mchungaji, utuletee mnenaji wetu wa leo. Pige Bwana makofi anapokuja.
Amen. Barikiwe sana. Kwa msaada wa Mungu tunatenda makuu, tunatenda makuu. Amen. Hongereni sana wana CS, mmetuandalia maigizo mazuri, mmetukumbusha pia zile nyimbo zetu tulizozipenda wakati ule, na mimi kidogo nilionjaonja zama hizo kidogo.